Moja, ni lazima hatua hii Dr. John Pombe Magufuli huyu ambaye tunamwaga hivi leo, kwa namna ambavyo aliwagusa Watanzania, alikuwa ni kiongozi wa viongozi ambao tunashuhudia hivi sasa wanapita kumwaga, wakiwemo mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Unaweza kusema kwamba ni kwa nini wote wanakuja hapa? Tuanze kwa kumpa heshima yake kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mwalimu wa viongozi. Viongozi tunaowaona hapa, uongozi wao wa kutukuka, ufanyaji kazi wao ambao unafuata misingi ya maadili na uzalendo, yote ni miongozo ambayo ilitoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunaweza tukasema hivyo katika kipindi kifupi ambacho yeye ameongoza serikali, hususan katika kipindi cha kwanza cha serikali yake ya awamu ya tano, ambapo tumeshuhudia namna ambavyo yeye alikuwa ni mfano, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa akisimamia utendaji kazi wenye maadili. Ndio hao mawaziri ambao tunawashuhudia hapo wakimwaga Dr. John Pombe Magufuli. Lakini vile vile tunashuhudia viongozi wengine ambao ni kutoka katika chama, hususan Chama cha Mapinduzi, ambao pia tumeshuhudia wakifika hapa kwa ajili ya kumwaga Dr. John Pombe Magufuli. Kumbuka Dr. John Pombe Magufuli pamoja na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli tangu achukue kiti cha uongozi katika Chama cha Mapinduzi, tumeshuhudia mageuzi makubwa ambayo yamefanyika ndani ya chama. Mashuhuda ni viongozi wa chama hicho ambao wengi wao wameendelea kuomboleza na wengi wao wameendelea kufuatilia kila hatua ambayo Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akiipitia katika safari yake hii ya mwisho, na naam ambao tuko nao pia katika uwanja huu ambao wameongozana, wameambatana na waombolezaji wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wameungana na Watanzania wengine ambao ni kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam, ambao pia ni kutoka katika maeneo mbalimbali ambao ni jirani na mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Hilo ndio jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ndicho kitu kubwa ambacho kimevutia watu wengi ambao tunawashuhudia hapa. Ukitazama ni kwamba watu ambao wamemiminika katika uwanja huu ambao una uwezo wa kubeba watu wapatao 8,000 wakiwa wameketi, lakini leo hii tunashuhudia ni zaidi ya watu hao ambao wamefika. Ni watu ambao walioko hapa uwanjani tu, ni kwa mujibu wa itifaki na protocol ambazo zimewekwa hapa, hawakuweza kuingia wote, lakini uwanja huu umefurika ndani na nje. Na kufurika ndani na nje inamaanisha nini? Ni jambo ambalo kusema kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi wa watu ambaye tunaweza kusema kwamba waliojitokeza hapa ni kwa ajili ya hilo. Tutaendelea kutazama namna gani zoezi linakwenda, lakini hapa hapana shaka tutazungumza na baadhi ya waombolezaji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumwaga Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni hatua katika safari yake ya mwisho kabla hajapumzishwa itakapofika Machi 26. Na kutana na baadhi ambao tunazungumza nao hapa.